أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. صدق الله العظيم. بالله من الشaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Nahli, leo tunaondokea aya nambari 101. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha badalna ayatan, wakati tunapobadilisha hukumu ya aya fulani, makana ayatin, tukaeka nafasi ya aya fulani hukumu nyingine. Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi, bima yunazzilu, kwa kile alichokiteremsha. Qalu, Mayahudi na makafiri husema, innama, hakasi vinginevyo, Muhammadi, anta muftarin, wewe ni mzushi, unamsingizia tu Allah, ndio maana unasema hivi, kesho kutwa unakuja kuleta hukumu nyingine, unajizulia zulia tu, sio kweli. Allah anawasuta kwa kusema bal aktharuhum la ya'lamuna, lakini wengi wao hawajui hikma ya kuondoshwa hukumu fulani kuwekwa hukumu nyingine, yani masuala ya nasikhi na mansukhi. Wa idha badalna ayatan, wakati tunapobadilisha hukumu ya aya fulani, makana ayati, tukaweka nafasi ya hukumu ya aya fulani, yani tumefanya nasikh, basi wao makafiri hupata sababu ya kutia ila Uislamu. Wallahu a'lam, na Allah anajua hikma yake ni nini, bima yunazilu, kwa kile alichokiteremsha. Anajua kwamba anateremsha hukumu hii, lakini kwa sasa hii ndio inafaa, baadaye anaiondoa, analeta hukumu nyingine. Yeye anajua zaidi hikma yake. Lakini likifanyika hilo, qalu, makafiri husema innama anta, hakika si vinginevyo wewe Muhammad muftari, wewe ni mzushi, unazua mambo mwenyewe ukasingizia kwamba Allah ndiyo kaleta. Allah anasema bal aktharuhum la ya'lamuna, wanasema hivyo kwa sababu wengi wao hawajui hikma iliyopo ya kunasihi hukumu, kwamba inapoletwa hukumu fulani halafu ikaondolewa kuna hikma kubwa ambayo wao wenyewe hawalijui hilo, ndio maana. Wa idha nasakhna hukma aya, tunapofuta hukumu ya aya fulani min alqur'ani, katika Qur'ani, biayatin ukhra, kwa kuweka aya nyingine. Wallahu a'lam bima yansakhu, na Allah anajua zaidi kile alichokifuta min alqur'ani, katika Qur'ani, kwamba anafuta hikmatin, kwa hikma maalum. Wa alimun, na Allah ni mjuzi bima la yunsakhu minhu, kile ambacho hakijafutwa anajua zaidi. Qalu, basi husema innama anta ya Muhammad, hakika si vinginevyo e Muhammad, kadhibun, wewe ni muongo. Takhtaliku ala Allahi, unamuundia undia Allah maneno. Bal aktharuhum la ya'lamuna, bali wao hawajui anna naskha, ya kwamba kule kufutwa hukumu, innama yakunu lihikmatin ilahia, kwamba jambo hilo linakwenda kwa hikma ya kiungu, tena baligha, hikma iliyokuwa ya hali ya juu kabisa. Wa idha nasakhna hukma ayatin, tunapofuta hukumu ya aya fulani min alqur'ani, katika Qur'ani, biayatin ukhra, kwa kuweka aya nyingine. Wallahu a'lam bima yansakhu, na Allah anajua zaidi kile alichokifuta min alqur'ani, katika Qur'ani, lihikmatin, kwamba anajua kafuta kwa hikima maalum. Wa alimun bima la yansakhu minhu, na Allah anajua kile ambacho hajakifuta anajua. Basi wao kalu husema innama, hakika si vinginevyo, Muhammadi, anta ya Muhammad, e Muhammad, kadhibun, wewe ni muongo. Takhtaliku ala Allahi, unamuundia undia Allah maneno ukamsingizia kwamba ni ya kwake, halafu unakuja kujishtukia kwamba umekosea, unakuja kuleta mengine. Allah anasema bal aktharuhum la ya'lamuna, bali wengi wao hawajui anna naskha, ya kwamba kule kufutwa hukumu fulani kwa hukumu nyingine katika Uislamu, ili jambo innama yakunu lihikmatin, kwamba inakuwa kwa hikma maalumu alilahia, tena hikma ya kiungu, tena albaligha, hikma iliyokuwa imekwenda juu katika hali ya juu kabisa. Katika Qur'ani tushapita huko nyuma jamani, kuna hukumu zilinasihiwa, na si kwenye Qur'ani tu, hata katika hadithi basi ziko hukumu ambazo zilithibiti, lakini baadaye na hikma yake ni kwamba Allah anatufundisha kulea.
Anakwenda anatubeba kwa kutulea, kwa kutuchukua tadrijia kidogo kidogo, kwamba kawaida mtu au binadamu anapokuwa kazoea mambo fulani inakuwa ni ngumu moja kwa moja kumuachisha jambo kama lile, lazima kupite polepole. Nafikiri kama mfano tulipita hapa karibuni jambo la hukumu ya pombe, kwamba watu walizoea kunywa pombe sana na wakaingiza mali zao zote kwenye biashara ya pombe. Kwa hiyo pombe Allah kwanza akaeka hukumu, hakuiharamisha, akasema tu kwamba kwenye pombe kuna madhara lakini pia kuna na manufaa. Kwa hiyo haikuwa haramu. Hiyo ndio hukumu ya mwanzo. Kwa nini Allah hii? Sababu ya kwamba vile binadamu walivyokushazoea lile jambo, ukisema moja kwa moja uwaletee hukumu ya kuacha lile jambo, itakuwa haiwezekani. Haiwezekani kazaliwa leo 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 uanze kumuendesha kumsimamisha dede, hawezi kusimama. Lazima umzoeshe kidogo kidogo kidogo, hatua baada ya hatua. Ndiyo maana baadaye ikaja hukumu nyingine kwamba sasa pombe watu wajiepushe kwenye kuswali, la taqrabu salata wa antum sukara, lakini bado haijaharamika. Ndio ile wanachukuliwa kidogo, kwa sababu hukumu hii imewekwa hii kwanza, alafu sasa inaondoshwa ile inawekwa nyingine. Yote hikma yake ni kumlea mtu kidogo kidogo mpaka mwishoni inakuja sasa fajitanibuhu laalakum tuflihun, jiepusheni. Sasa inatokea hivi kwamba kulikuwa na hukumu hii alafu ikaondoshwa ikaja nyingine, makafiri wao wanapata sababu ya kutia kasoro Uislamu na Qur'ani. Wanaambia Muhammad, watunga wewe, hakuna Mungu akuletea maneno haya, maneno watunga mwenyewe, na baadaye unajishtukia kwamba umechemka. Ndio maana unakuja kuleta hukumu nyingine kwenye jambo lile lile, unakuwa ni mtu wa kugeuka geuka. Lakini Allah anasema kwamba hii inakuwa kwa hikma, wao hawajui maskini kwamba kumbe kwa faida yao wenyewe hii. Sawa jamani, Kul wa nazzalahu ruhul qudus, Qur'ani hii imeteremshwa na yule Roho Mtakatifu, yani Jibril alayhi salam. Min rabbika, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako, bilhaqi, kwa haki. Lengo nini? Liyuthabbita alladhina amanu, kuja kuwathibitisha wale walioamini, lakini wahudan, na pia ni uongofu, wa bushra, na kuja kuwapa bishara njema, lilmuslimina, kwa wale wenye kunyenyekea, wenye kusilimu Waislamu. Kul, sema Muhammadi, nazalahu, ameiteremsha Qur'ani hiyo Ruhul Qudusi, Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril alayhi salam, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, bilhaqi, kwa haki, liyuthabbita alladhina amanu, ili awathibitishe walioamini. Ndio ile unasema kwamba ukaja mwanzo ukaambiwa haramu moja kwa moja, huwezi kukaa kwenye hicho kitu, lakini lazima uachishwe kidogo kidogo, kama vile ambavyo ulifundishwa kufunga, ulianza kufunga kidogo kidogo mpaka ukifika mchana imekubana, umekula mpaka ukaweza kufunga mzima. Liyuthabbita alladhina amanu, kwa ajili ya kuwapa ithbati wathibitike wale waumini, lakini wahudan wa bushra, na ni uongofu na ishara njema muslimina, kwa Waislamu. Qul lahum ayuha rasul, sema uambie ewe mtume, nazala bihadha alquran, ameiteremsha Qurani hii Jibrilu alayhi salam, Jibrilu alayhi salam, min indillahi, kutoka kwa Allah subhanahu aliyetakasika, bilhaqi, kwa haki, alladhi, ambayo la khataa fihi, ambayo haina makosa ndani yake, wala tabdilun, wala hakuna ubadilishaji, wala tahrifi, wala uongezaji wa chumvi hakuna. Na imekuja hivyo liyuthabbita alladhina amanu, ili kupata kuwathibitisha wale walioamini, billahi, kumwamini Allah, wapate kuthibitika ala imanihim, juu ya imani zao. Kullama nazala minhu jadid, kila pale inapoteremka jambo jipya wao wanapata ithbati zaidi.
Wanusikha minhu, na panapofutwa katika Qur'ani baadhi ya hukumu, wao wanapata kuthibiti zaidi. Lakini pia walikuwa hidayatan lahum, na ili iwe ni hidaya, ni uongovu kwao, ila alhaqi, utakaowaongoa kuwapeleka katika haki, wa bishara lilmuslimina, na pia ni bishara njema kwa Waislamu, unakuja kuwabashiria bima yahsuluna, kwa kile watakapata min athawabi karim, katika thawabu au malipo matukufu. Qul lahum, sema uambie wao, ayuha rasulu, ume nazala bihadha alqurani, ameteremsha Qurani Jibrilu alayhi salam, Jibrilu min indillahi, kutoka kwa Allah subhanahu aliyetakasika, bilhaqi alladhi, ameteremsha kwa haki ambayo la khataa fihi, ndani ya Qurani hakuna makosa, wala tabdil, wala hakuna kubadili badili kitu, wala tahrif, wala hakuna kuongeza ongeza kitu. Liyuthabbita alladhina amanu, kwa lengo la kuwathibitisha walioamini, billahi, waamini Allah, wathibitika ala imani, katika imani zao, kullama nazala minhu jadid, inaposhuka mpya, wanusikha minhu ba'dhu, na panapofutwa baadhi ya mambo mengine, waliyakuna hidayatan lahum, na ili iwe ni uongofu kwao, ila alhaqi, ambayo itawaongoza katika haki, wa bisharatan lilmuslimina, na kuja kuwapa bishara njema Waislamu, bima yuhsiluna, kwa kile ambacho watakipata, alaihi, juu ya mambo hayo, min athawabi alkarimi, kutokana na malipo yaliyokuwa matukufu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida mbili tatu za aya hizi katika ukurasa huu. Kwanza kabisa, alamalu salihu almakrunu bil imani yaj'alu alhayata tayyiba. Amali njema, alamalu salih, matendo mema, almakrunu bil imani, ambayo yameambatanishwa na imani, matendo mema ambayo mtendaji atakuwa ameyatenda kwa imani, yaj'alu hayata tayyiba, matendo mema hayo yanasababisha mwenye kutenda matendo kupata maisha mazuri duniani na akhera. Alamalu salihu, matendo mema, almakrunu bil imani, ambayo yameambatanishwa na imani, yaj'alu alhayata tayyiba, matendo mema yaliyo na imani yanasababisha maisha mema kwa mfanyaji. Hii ni pale Allah aliposema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhayyiyannahu hayatan tayyiba. Imebeba dhamana kwamba mwenye kutenda mema, haijalishi dhakari au untha, mwanamme au ni mwanamke, sharti wa huwa mu'min, ni muumini, basi falanuhayyiyannahu, tutampa yeye hayatan tayyiba, maisha mazuri duniani na akhera. Kwa tukitaka kutengeza maisha yetu mazuri, tufanye mema, lakini mema ambayo yataambatana na imani ya kweli. Pili, atariqu ila salama, njia ya kupata amani, min sharri shaitani, kusalimika na shari za shetani, huwa al-iltijau ila Allah, ni kumwelekea Allah. Ukitaka usalimike na shari za shetani, basi wewe umuelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wal isti'adhati bihi, na kutaka kinga kwa Allah, min sharrihi, akukinge na shari za shetani. At-tariqu ila salama, njia ya kupata salama, kupata amani, min sharri shaitani, kupata salama kutokana na shari ya shetani. Njia hiyo huwa al-iltijau ila Allahi, ni kumkimbilia Allah, ni kuelekea kwa Allah. Ukaelekea kutaka nini? Wal isti'adha, na kutaka kinga, bihi, kwake, min sharrihi, akukinge na shari ya shetani. Hii ndiyo pale Allah aliposema, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii inamaanisha hiyo. Lakini tatu, ala almu'minina, ni wajibu wa waumini an yaj'alu alqur'ana, waifanye Qur'ani kuwa imama, waifanye ndiyo kiongozi wao. Hii ni wajibu, si khiari kwa muumini.
Ala almuslimina, ni wajibu kwa Waislamu an yaj'alu alqur'ana imamuhum, waifanye Qur'ani ndiyo imamu wao, ndiyo kiongozi wao. Fayatarabbau biulumihi, wao waleleke katika elimu ya Qur'ani inayofahamisha vile Qur'ani kwa taaluma ya Qur'ani, waleleke kwa mujibu wa Qur'ani inavyozungumza. Biulumihi wayatakhallaku biakhlaqihi, na wajipambe kwa tabia za Qur'ani zinavyosema. Wayastadhiu binurihi, na wajing'arishi au wajimurikie kwa kupitia nuru ya Qur'ani. Fabidhalika, kwa kufanya hivyo, tastakimu umuruhum, yatatangamaa mambo yao adinia, ya kidini, wa duniawia, na pia ya kidunia, yatatangamaa kwa kufanya hayo. Ala almu'minina, ni wajibu kwa waumini, an yaj'alu alqur'ana imamuhum, waifanye Qur'ani ndiyo kiongozi wao wa kuwaongoza. Yatarabbau biulumihi, yani wakuwe waleleke kwa mujibu wa taaluma za Qur'ani. Wayatakhallaku biakhlaqihi, wajipambe kwa tabia za Qur'ani. Yastadhiu binurihi, na wajimurikie wajiangazie mambo yao kwa kupitia nuru ya Qur'ani. Fabidhalika, kwa kufanya hivyo, tastakimu umuruhum, yatatangamaa vizuri mambo yao dinia, ya kidini kwa maana ya kiakhira, wa duniawia, na hata ya kidunia yatatengenea kwa watu kuifanya Qur'ani ndiyo kiongozi wa kuwaongoza katika kila jambo. Lakini nne, naskhul ahkami, kufutwa hukumu. Waqi'un, ilo jambo lipo kabisa, fil Qur'ani, katika Qur'ani, minal wahyi, tena katika na wahi, lihikmati, na inafutwa kwa hikma maalumu. Wa hiya mura'atul masalih, na hikima ya kufutwa hukumu ni kuchunga masalihi, maslaha ya waja, wal hawadithi, na kwa mujibu wa matukio yanapotokea. Lakini watabadul ahwali albasharia, na vile vile inategemea na mbadiliko wa hali ya binadamu, kwamba anabadilika, sasa hivi yuko hivi, sasa kabadilika yuko vingine, anapewa hukumu nyingine kwa mujibu wa imani ilivyokuwa imebadilika kwake. Kwa mfano, mwanzo tulikatazwa kuzuru makaburi, nasema kuntum nahaitukum an ziyarati alquburi, nilikukatazeni kuzuru makaburi. Sasa nasema fazurua yazuruni. Kwa ina maana mwanzo ilikatazwa kwa sababu ya mabadiliko ya mwanadamu. Pale mwanzo alikuwa ndio kwanza katoka kwenye dini ya kipotofu, katoka kwenye ujahili, ana mambo ya akenda kuzuru makaburi kule atashindwa kujizuia, atafanya mambo yasiyofaa. Kwa hiyo ikaharamishwa kwamba usiende. Lakini sasa kwa kuwa imani ishatangamaa vizuri, wanakuwa nendeni. Ni kwa sababu ya tabaduli ahwali basharia, ni kwa sababu ya kubadilika hali ya binadamu. Kwa hiyo nasikh Qur'ani ipo na nasikh ziko za aina tofauti. Kuna mansukhul hukmu wal qiraa, kuna hukumu ambazo zimefutwa hukumu yake na kisomo chake, manake na hiyo aya yenyewe pia huikuti. Na kuna mansukhul hukmu wa baqiya alqiraa, hukumu ambazo imefutwa tu hukumu lakini kisomo kipo. Kwa mfano mansukhul hukmu wal qiraa, kuna aya imefutwa kisomo na hukumu yake. Kuna aya ilikuwa inasema khamsa radhaatin yuhrimna, khamsa radhaatin yuhrimna, minyonyo 10, mitano ndio inaharamisha. Ile hukumu ya kusema huyu ndugu yangu wa kunyonya au huyu mama yangu wa kunyonya, si ndio? Ilikuwa inazungumza ili wewe aharamike kwako lazima uwe umenyonya minyonyo mitano. Lakini imefutwa sasa, imefutwa ikaja ashara radhaati Maalumati yuhrimna, minyonyo 10 sasa tupo tena yenye kutambulika ndiyo yanaharamisha. Sasa hizi aya zote hizi, hiyo aya iliyokuja kusema minyonyo mitano haipo, huikuti kwenye msafu, manake kisomo chake kimefutika na hukumu yenyewe ya mitano imefutwa. Lakini hata hiyo iliyokuja kufuta nayo pia imefanyaje? Mansuhul hukmu, lakini imebakia nini? Mansuhul qiraa, imefutwa kisomo hakipo, lakini hukumu yake ipo. Na kuna mansuhul qiraa baki alhukm, kuna aya ambazo zimefutwa kisomo chake lakini hukumu ipo. Kwa mfano, ashaykhu washaykhatu idha zanaya farjumuhuma nakala bima kasaba, au kama qala. Sema mtu mzima wa kike au wa kiume mkiwakamata wamezini wapigeni mawe, hiyo ndio adabu yao. Hii aya msafu mzima huioni, lakini hukumu ya kupiga mawe bado ipo, haifanywi tu. Kwa inakuwa mansuhul qiraa, lakini wabaki hapo, hukumu ipo, kifumo kimefutwa. Kwa hiyo jambo la nasikh na mansukh ni jambo ambalo waqi'un fil Qur'an, lipo katika Qur'an, na siko aina nyingi za mansukh, za nasikh na mansukh. Wanasema naskhul ahkami, kufutwa hukumu waqi'un fil Qur'an, ndio jambo lipo katika Qur'ani, lakini zaman alwahyi, ukufutwa lazima iwe ni kile kipindi ambacho unashuka ukafuta. Ni kipindi ambacho Mtume sallama alikuwa yuko hai, zaman alwahyi. Tena lihikmatin, kwa hikma maalum, wa hiya muraati almasalih, na hikma kwa sababu kuchunga maslaha ya waja, wal hawadithi, na matukio mbalimbali yatokea, wa tabadul ahwali basharia, na kwa mujibu wa ubadilikaji wa hali za binadamu. Walaqad na'lam, tunajua Muhammad, annahum yaquluna, tunajua kwamba wanasema hawa, wanasema hivi, innama, hakika si vinginevyo, yuallimuhu bashar, Muhammadi afundishwa na binadamu maneno haya. Anakuja atuambia mmepewa wahi, haya tupe wahi, unasemaje? Anatoa maneno aseme yatoka kwa Allah, kumbe afundishwa na binadamu. Na walisema hivi, walimkusudia kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Jibril, huyu ni Mroma Rumi, alikuwa ni Mnasara ambaye alikuwa ana utaalamu wa kusoma vitabu vilivyopita. Huyu bwana alikuwa yuko pale Marwa. Sasa Mtume sama alikuwa anapenda kukaa na huyu kijana, alikuwa anapenda kukaa naye na kuzungumza naye kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa vitabu vilivyopita nyuma, ni Mnasara ambaye kasomea vitabu vya nyuma. Sasa kwa kuwa alikuwa akikaa na huyu, makafiri wakasema Qur'ani Muhammad si maneno ya Allah, afundishwa na huyo Jibril Rumi. Allah anasema tunajua Muhammad, kama wanasema walakad na'lam, kwa hakika tunajua, annahum yaquluna, kwamba wao wanasema hivi, innama, hakika si vinginevyo, yuallimuhu bashar, kwamba Muhammad afundishwa na binadamu, yani Jibril. Allah akajibu hivi akasema, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi, lugha ambayo anaizungumza Jibril ajamiyu, anazungumza Kiajemi, Kiarabu hajui. Yawaje leo mtu ambaye hajui Kiarabu amfundishe Muarabu maneno yenye balagha kubwa ya Kiarabu mpaka Waarabu wenyewe washindwa. Lisanu lugha alladhi, ambayo yulhiduna ilayhi, anayoizungumza Jibril, ajamiyu, azungumza Kiajemi, yeye ni Mroma, azungumza Kiroma, Kiarabu hakipati. Kama anakipata ni neno moja moja, si broken wanasema wenyewe wao, vipande vipande tu basi. Wa hadha, na hii Qur'ani mnayosema kafundishwa na Jibril ni arabiyun, ni Kiarabu fasaha, Tena mubin, ambacho kimeweka wazi kila kitu, kuonyesha kwamba madai yao si ya kweli. Sababu kama kweli afundishwa na huyo, basi Qur'ani ingekuwa kwa lugha gani? Ya Kiajemi, kwa sababu huyo mfundishaji ni Mwajemi, wala Kiarabu hakijui. Walakad na'lamu, kwa hakika tunajua Muhammad, annahum yaquluna, ya kwamba makafiri wanakwambia hivi, innama, hata vinginevyo, yuallimuhu bashar, kwamba Muhammad Qur'ani afundishwa na binadamu, wakimkusudia huyo Jibril. Akajibu akasema, lisanu alladhi, lugha ambayo yulhiduna ilayhi, anayoizungumza huyo Mroma, aajamiyu, anazungumza Kiajemi, yani si Kiarabu. Wa hadha, na hii Qur'ani lisanun arabiyyun mubin, ni kwa lugha ya Kiarabu tena iliyokuwa ya ufasaha kabisa, imejaa balagha, imejaa fani zote za lugha, mpaka Waarabu wenyewe waliobobea wanapigwa pale, wanapagawa, wanashindwa kujua kitu kama kuweza kuleta vitu kama hivi. Anasema wa nahnu na'lam, sisi tunajua anna almushrikina, kwamba makafiri, yakuluna, wanasema inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kwamba Muhammad rehema na amani yake, innama yu'allimu alquran, hakika anafundishwa Qur'ani insanu, na mtu, wa hum kadhibuna, na wao ni waongo, fi da'wahum, katika madai yao. Kwa nini? Falugha umuna, lugha ya huyo wanayemdaia annahu yuallimu, kwamba eti mwalimu wa ajami, lugha ya Kiajemi. Wa hadha alquran, na hii Qur'ani nazala min arabi, imeshuka lugha ya Kiarabu tena wadhihun, ambayo ilikuwa iko wazi kabisa, balaghati aliya, yenye balagha ya hali ya juu. Fayazumuna, vipi wanadai annahu talaqahu min ajami, wakaipokea kwa Mwajemi. Waje hiyo ipo. Wanala, sisi tunajua Muhammadi, anna almushrikina, kwa makafiri hawa washirikina, yakuluna, wanasema inna Muhammadan, hakika Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani juu yake, innama yuallimuhu alqur'ana, kwamba hakika anayemfundisha Qur'ani, anafundishwa Qur'ani insanu, na mwanadamu, mtu ndo anamfundisha, wakimkusudia huyo. Wahum, na wao, kadhibuna, ni waongo, fi da'wahum, katika madai yao. Kwa nini waongo? Falughatu man yazumuna, kwani lugha ya huyo wanayedai annahu yuallimuhu, kwamba eti yeye ndo amfundisha Muhammadi, ajamiyatu, lugha yake ni Kiajemi. Wa hadha alquran, na Qurani hii tuisomayo, nazala bilisanin arabi, imeshuka kwa lugha ya Kiarabu pure kabisa, wadhihun, ambayo iko wazi kabisa, dhi balaghatin aliya, yenye balagha ya hali ya juu. Fakaifa yazamuna, vipi wanakuja kudai annahu talaqahu, eti Muhammad ameipokea Qur'ani min ajami, kutoka kwa Mwajemi. Wameshindwa na hoja. Innal ladhina la yu'minuna bi ayati llahi, hakika wale wasioamini aya za Allah, la yahdihim Allah. Na ndio sababu yote kusema kwamba kafundishwa na nani, ni kwa sababu hawakubali, hawaamini tu basi. Kwa hiyo innal ladhina la yu'minuna bi ayati llah, wale wasioamini aya za Allah, la yahdihim Allah, Allah hawaelekezi kabisa katika njia, hawaongoi. Walahum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza sana. Innal ladhina la yu'minuna bi ayati llahi, hakika wale wasioamini aya za Allah, la yahdihimullahu, hatowaongoa Allah. Walahum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Innal ladhina la yu'minuna biayati llahi, hakika wale wasioamini aya za Allah, annaha min indihi, ya kwamba zatoka kwake subhanahu wa ta'ala, la yuwafiquhumullahu, hatowawafikisha Allah lilhidaya, katika kuwaongoa. Maadamu musirrina, madhali wanashikilia ala dhalika, juu ya ubishi wao huo. Walahum adhabu muji'i, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Kwa nini? Bisababi ma hum fihi, kwa sababu ya kile ambacho hum wao fihi wako nacho.
Kitu gani walichonacho? Minal kufri, kutokana na ukataaji wa kukufuru tu billahi, kumkufuru Allah, wa takdhibi biayatihi, na kuzikadhibisha aya zake. Innal ladhina la yu'minuna biayati llahi, hakika wale wasioamini aya za Allah, annaha min indihi, kwamba zatoka kwake, wanajua ndo zatoka kwa yule Mroma. Wasioamini kwamba zatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, la yuwaffiquhumullahu, hatowawafikisha Allah hao lilhidaya, katika uongofu. Kwa nini hawatowafikishwa kwenye uongofu? Maadamu madhali au ndio hii maadamu musirina ala dhalika, madhali wanaendelea kung'ang'ania ubishi wao wa kukataa, Allah hawawafikishi. Walahum adhabun muji'i, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Kwa nini? Bisababi ma hum fihi, kwa sababu ya yale ambayo wao wako nayo, minal kufri, katika kukufuru billahi, kumkufuru Allah, wa takdhibi biayatihi, na kuzikadhibisha aya zake. Innama, hakika si vinginevyo, Muhammad sio muongo, hazui, lakini yaftari alkadhiba, ambaye anazua uongo, alladhina la yu'minuna, wale wasioamini ndio wanaweza kumsingizia Mungu bwana, lakini mtume hawezi kufanya hilo jambo, yeye sio muongo. Muongo anayeweza kusema uongo tena akamnasibishia Allah ni yule ambaye hamuamini hata huyo Allah, kwa maana ni wao, sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama, hakika si vinginevyo, Muhammad sio muongo. Muongo nani sasa? Yaftari alkadhiba, ambaye anaweza kuzua uongo akaunasibisha kwa Allah. Alladhina la yu'minuna biayati llah, ni wale wasioamini aya za Allah. Wa ulaika humul kadhibuna, hao ndio wao, hao ndio waongo. Kwa sababu ukishajua humwamini Allah tena waogopa kusema uongo. Sababu uongo sababu unajua hakuna Mungu, si ndio? Kwa utajisemea utakacho, utafanya utakalo. Innama yaftari alkadhiba, hakika si vinginevyo mwenye kuzua uongo, alladhina la yu'minuna biayati llah, ni wale wasioziamini aya za Allah. Wa ulaika humul kadhibuna, na hao ndio waongo. Laisa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kadhiba, hakuwa Muhammad rehema na hakuwa muongo, fima jaa bihi, katika haya aliyokuja nayo, min rabbihi, kutoka kwa Mola, sio muongo, hajazua yeye. Innama yakhtaliqu alkadhiba, hakika si vinginevyo, yakhtaliqu alkadhiba, mwenye kutengeneza uongo, alladhina, ni yule ambaye la yusaddiquna biayati llah, ambao hawazisadiki aya za Allah. Kwa nini? Liannahum la yakhafuna adhabu, hawasadiki aya za Allah kwa sababu hawaogopi adhabu, ndio watasema uongo. Wala yarjuna thawaba, wala hawataraji kupata malipo yoyote. Wa ulaika almutasifuna bilkufri, hao waliosifika waliojipamba kwa sifa za ukafiri, humul kadhibuna, hao ndio waongo. Kwa nini? Lianna alkadhiba, kwa sababu uongo adatuhum, ndiyo kawaida yao, allati i'tadu alaiha, ambayo kawaida hiyo wameizoea juu yake. Laisa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kadhiba, hakuwa Muhammad rehma na amani juu yake hakuwa muongo. Fima jaa bihi, katika hicho alichokuja nacho, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, sio muongo, ni vitu kavitoa kwa Allah kweli. Innama, kwani si vinginevyo, yakhtaliku likadhiba, ambaye anaweza kutengeneza uongo, alladhina la yusaddiquna biayati llah, ni wale ambao hawaziamini aya za Allah. Lakini Muhammad anaamini kwamba aya zatoka kwake na aya za Allah zimekataza kusema uongo, kiasi ambacho Mtume aulizwa, Rasulullah, ayakunu almuslimu jabbana, muislamu aweza kuwa moga moga? Mtume akasema yakunu jabbana, yawezekana muislamu akawa muislamu lakini akawa ni moga. Akaulizwa, ayakunu muslimu kadhaba, je, muislamu aweza kuwa muongo? Akasema la yakunu muslimu kadhaba, muislamu aweza kuwa muongo. Sasa kwa kuwa Mtume ajua ubaya wa uongo uliokuja kuharamishwa kwenye aya za Allah, Yeye anazoziamini hawezi kusema uongo. Uongo atasema yule asiyeamini aya, kwa sababu zile zinazozungumzia masala ya uovu wa uongo yeye hajui kwamba ni aya za Allah, ajua ni maneno tu ya watu, basi atajisemea uongo yeye. La yusaddiquna bi ayati Allah. Kwa nini? Liannahum la yakhafuna adhaba, hawaogopi hata adhabu, wala yarjuna thawaba, wala hawataraji malipo kwa Mungu. Wa ulaika almutasifuna bilkufri, hao waliosifika kwa sifa ya ukafiri, humul kadhibuna, hao ndio waongo wa kimataifa. Kwa nini? Lianna alkadhiba adatuhum, kwa sababu uongo ndio washauzoea wao, ndio kawaida yao, allati i'tadu alaiha, waliojizoesha nayo kusema uongo ndio kazi yao. Wepi hao? Man kafara, waongo ndio hao ambao wamekufuru. Ukisema uongo umekufuru. Tuko pamoja eh? Sasa mtume si muongo, haja kufuru. Wanaosema uongo wasioamini aya za Allah, tena wale ambao man kafara, ambao wamemkufuru Allah, wamekuwa makafiri, ndio wanasema uongo billah, waliomkataa Allah min ba'di imanihi, baada ya kuwa walishaamini kwamba kuna Allah na wakajua kuna na mtume Muhammad sallam na wakajua kuna dini ya Kiislamu, wakajua wakaingia, baadaye wakamkufuru Allah. Hao ndio waongo na ni makafiri. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atatozwa nguvu kusema uongo, yeye si kafiri. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atalazimishwa kusema uongo kwa kuhatarishiwa maisha yake, huyu haingii kwenye ukafiri wala haitwi muongo, kwa sharti wa qalbuhu mutma'innun bil iman, moyo wake ukawa umetulia kwamba anaamini iko hivi, yani anachokisemeshwa aseme, akisema ulimini moyo wake uko vingine, huyu si muongo wala sio kafiri. Na hii aya sababu yake nuzul ilishuka kuhusiana na sahaba wa Mtume sallam Ammar bin Yasir, ambao walipata mateso makubwa. Yeye na wazee wake walikamatwa na makafiri, alikamatwa mzee baba yake mzee Yasir, mama yake mama Sumaya. Hawa ni katika watu wa mwanzo waliokufa mashahidi katika Uislamu. Mzee Yasir na mkewe mama Sumaya walikamatwa, wakaadhibiwa, wakatakiwa lazima warudi kwenye dini yao. Mwanamke yule mama Sumaya alikataa katu katu, akaambia watu, akamwambia mimi ni uweni tu, lakini siwezi kurejesha ulimi wangu puani hata siku moja. Wakamdhalilisha kifo cha kibaya cha kumdhalilisha kabisa, na ndio kawaida makafiri wanaona raha kuwadhalilisha Waislamu. Wakamchukua wakamtesa yule mama mbele ya mumewe, mbele ya mtoto wao Yasir akiwepo. Imagine hiyo. Allah atuepushe mbali, lakini hebu ipige sura kama vile ni wewe na mimi. Umekamatwa, Allah akuhifadhi na mama yako na baba yako, tuko pamoja eh? Halafu mwalazimishwa kufanya mambo yasiyofaa, hamjafanya, mtaadhibiwa mpaka kufa. Mama huyu alipokataa alipigwa akateswa. Baada ya kumaliza kuteswa, kilichofanyika alifungwa kamba mguu huu na mguu huu, halafu kamba hii huku akafungwa nayo farasi na huku akafungwa farasi mwingine, wale farasi wakahimizwa kukimbia. Manake kama vile unavyoona mama nyumbani au shemeji akichinja kuku umempelekea, anapompasua ile unamkamata unamvuta, akachanika hivi. Yasir akiwa kuona mama yake afanywa hivyo, kosa lake nini? Hajaiba, hajamtukana mtu, hajavunja nyumba ya mtu, hajachukua mume wa mtu. Kosa lake an yakula Allah, ni kwa sababu tu amesema Mola wetu Allah. Anafanywa hivi mke mtoto mwanamke huyu anakufa na mumewe anaambia, si umemwona mkeo, na wewe atakufika, na asema na mimi malizeni. Na mzee Yasir na yeye anauawa mbele ya mwana wao Yasir. Mfikirie Yasir atakuwa katika hali gani? Ammar bin Yasir atakuwa katika hali gani?
Ammari wakaona huyu hatupasi kumuua kwanza, kwa sababu ni kijana wataka tumtumie. Walimuadhibu, mwisho wa kumwadhibu ambaye nawe tutakuua mwisho wake, lazima utukubalie tutakayo. Ilibidi kwa mateso aliyoteswa Ammar bin Yasir kabidi awakubalie. Akatakiwa atamke maneno yasiyofaa, maneno ya kuwathibitisha waungu wao na maneno ya kumfanya Allah kwamba sio Allah, sio Mungu wa kweli kabisa. Alipokusha kufanya alichokifanya, wakamwachia. Na propaganda ikazuka sana kwa Waislamu kwamba Ammari kesha kufuru, Ammari kesha kufuru, mpaka akajisikia unyonge kweli kweli. Propaganda hiyo ilipoenea, akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam analia, ana sallallahu mimi niko katika hali gani? Amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani moyo wako ukoje wakati wasema? Sasa moyo wangu mimi uko tofauti na nilichokuwa nikisema. Moyo wangu uko kwamba Allah ndiyo Allah wa kweli, si mwingine yoyote. Mtume alimwambia, wa idha adu fa'ud, wakirudia kukukamata tena rudia kuambia hayo hayo, hakuna tatizo. Ndio Allah akateremsha hii aya akasema, man kafara billah, makafiri hasa ni wale waliosema uongo wakamkufuru Mungu, wamemkufuru Mungu min ba'di imani, baada ya kuwa walishakubali Uislamu wameuamini. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye amelazimishwa aseme kitu ambacho si cha kweli, anathibitisha kitu ambacho si cha kweli, lakini wa qalbuhu mutma'innun bil imani, moyo wake umekita kwenye imani, anaamini kwamba hivi ninavyosema sivyo, ila kwa sababu mabwana wakubwa wanataka niwaridhishe, basi naridhisha kwa kuepusha maisha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo katika Uislamu kusema hukumu zimegawika aina mbili. Sheria. Kuna azima na kuna ruhusa. Kuna azima na nini? Na ruhusa. Azima ni ile hukumu ambayo imekuja mwanzo, ibtidaia wanasema. Kwa mfano, hukumu ya azima ambayo ibtidaia imekuja mwanzo ni kwamba haipaswi kutamka maneno ya kufuru. Hiyo ni azima. Tupo eh? Lakini ruhusa ni ipi? Ni kwamba bana, we kama hali ikiwa ngumu utadhuluma maisha, tupo eh? Huwezi vishindo, basi sema. Hii ni ruhusa sasa, lakini kwa sharti kwamba unasema kitu ambacho si cha kweli kwa masharti maalum, si kujisemea tu. Bwana jamani, si kujisemea tu, tufahamiane uzuri. Iwe kwanza huko unakosema hufanyi hilo kwa ajili ya kwa ajili ya kumzamisha mwingine, isiwe hivyo. Tuko pamoja? Kwamba kwa mfano unalazimishwa sema fulani mwizi au si mwizi, si ndio? Unateswa. Kama hujasema utakuua. Utasema fulani mwizi kaiba kweli, mimi nimemuona. Unakwenda kumzamisha mwenzako kwa kusema uongo, ateswe kwa sababu ya wewe ndio umekita. Hii haikubaliki. Nafahamika vizuri? Iwe si katika jambo la kusema uongo ambao wa kumtia mwenzako kwenye mtihani. Ammari hakumtia mtu kwenye mtihani. Alichokisema kwamba bwana kwa huyu bwana wa sawa sawa, huyu bwana Allah si Muhammad hivi na hivi, tupo eh? Hii ni ruhusa. Ni kama vile ambavyo kula mzoga azima ni haramu, lakini ukipita katika hali sasa mtapoteza maisha, unakuwa kuna hukumu inaitwa ruhusa, unaruhusiwa vipi kula sasa kwa ajili ya kuepusha nini? Maisha. Nafahamika? Lakini hii ni ruhusa. Kama ni ruhusa, si kwamba kila mmoja atakiwa kuchukua ruhusa, la, inategemea kwa mujibu wa mtu wenyewe alivyo. Inategemea kwa mujibu wa mtu alivyo. Ikiwa wewe moyo wako hauwezi kuhimili vishindo, basi wewe na watu kama hao wanapaswa kwenda kwenye ruhusa.
Upo eh? Lakini moyo wako ukiwa waweza kuvishindo, unabakia pale pale kwenye azima. Wakikuua, wakikufanyaje, naambia nyewe uweni. Na hivi ndivyo walivyopita masahaba au salafu wa salih. Ndiyo maana kwa mfano Mama Sumaiya, yeye kapita mlango gani? Kachukua azima, hakupita kwenye ruhusa. Ruhusa si ilikuwa na yeye akubali tu, sio asalimike, lakini hakukubali kwenye ruhusa hiyo, hakutumia ruhusa, katumia azima kama nafa na chanife. Vile vile mzee Yasir kachukua azima, hakuchukua ruhusa, kwa sababu wanahimili. Lakini wengine wanaona mimi mateso, maana mateso yakiwa makubwa shekhe, na pengine binadamu tumegawika aina mbili jamani. Kuna mwingine kidogo mwili wake haubebi vishindo tayari, ukichezea fimbo mbili sema basi ishakoma ishakoma ishakoma, fimbo tu. Mwingine shekhe, utapiga utapiga, akuuliza kushachoka mzee, wewe endelea tu, Allah yupo bwana, endelea tu. Yuko taabani, lakini mwili wake unahimili. Hawa watakiwa wafuate azima, sio kuchukua nini ruhusa. Na wanapofuata azima ndio ile wanaonyesha ukweli wa ile dini walionayo. Manake mpaka asiyefahamu hivi mtu mpaka anakubali kupoteza maisha yake, yaonyesha kwamba hichi kitu alichokikamata ni kitu cha thamani sana. Lakini ile ruhusa kidogo inaonyesha udhaifu, kwamba inaonekana ulichokishika si muhimu sana, kwamba una uwezo kumbe wa kuacha kwa sababu fulani. Kwa hiyo inatakikana watu lazima wapite mapito hayo, na ukisoma sira basi utakuta ulimwengu wa Kiislamu watu wamepita mapito hayo. Tuko pamoja eh? Wale ashabul hudud, si ndio? Walipita wote, walipita vitu gani? Ya azima. Ukianzia na wale yule kijana na yule waziri, sio anaitwa Habibu kama sikosei yule, eh? Yule kijana yule kwenye sisi tutasoma katika Riyadha Salihina kile kisa cha mcha Mungu na mtoto yule kijana na mchawi, si mnakumbuka yule mtoto yule alikuwa anafundishwa uchawi na Kiswahili. Siku alipofikia kufikisha jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitaka kuuawa yule, tupo. Lakini kabla ya yeye alipomlingania waziri yule wa mfalme, mwakijua mshapita bila shaka, waziri ambaye alikuwa kipofu akalinganiwa na yule Habibu akapona macho yake. Alipokwenda ofisini, bosi wake ambao kajiita Mungu amuona aona, akimfanyia testi anaona mbona aona Mungu, amuuliza we nani kaonyesha macho yako? Na jamaa akaenda ofisini ana hasira siku hiyo, ataka aguswe tu. Manake anaona mimi siku zote najipiga na viambaza kwa sababu sioni, nafanya kazi humu kwa mfalme ambaye yeye ni Mungu twamuitakini, na hangaika, Mungu wangu yupo hapa hapa nateseka, kumbe kuna waungu wanafanya wana mambo makubwa kama hivi. Wewe bosi huyo shekhe, eti bosi wako kwa siku zote bosi wako tu wa kazi wamtumikia, halafu ashindwa kukupata usafiri, halafu kuna mtu yakupea usafiri bure bure. Huyu lazima utamdharau tu. Na alishaambiwa na yule hakimu kwamba bwana mkubwa utakuja usije toka yule mtoto yule aliambiwa na mwalimu wake, bwana utakuja kutahiniwa, usije kunitaja mimi. Tayari. Na mtoto na yeye alipomponyesha yule nani kumfanyia tiba akapona, ambaye usikanitaje. Lakini waziri alipokamatwa akawekwa kibano cha kweli kweli, alimtaja. Akasema yule mtoto, akamwambia la, kumbe yule mtoto mtoto kaenda kukamatwa na yeye. Pigwa mbano kweli kweli. Jamaa wa kuadhibu shehe. Naye kaambiwa na shekhe usimtaje, kataja. Shehe leke la kuchukuliwa karibu. Wote watatu kwamba yeye kumbe yeye ndio mnafundisha watu. Sasa tutaona. Anaanzwa waziri, aambiwa utarudi kwenye dini yako, hurudi. Sema mimi sirudi. Sirudi. Anauliwa. Nachukuliwa jambeni, msumeno lakini hajui jambeni. Anawekewa kwenye kichwa chake, anapasuliwa mpaka apasuke. Shehe, mimi na wewe hapa tusti.
Ule ukipua mpigo moja tu, anasema basi basi basi. Lakini anapasuliwa na msimamo wake huo huo mpaka anapasuka pande mbili, upande huku upande huku. Kafuata nini? Azima, hakutaka ruhusa. Tuko pamoja? Akaja shekhe na bwa shekhe, vipi na wewe? Asema na mimi peleka tu. Naye kafanywa hivyo hivyo. Wamefuata azima, hawakufuata ruhusa. Kwa sababu azima ni aula zaidi kwa yule ambaye moyo wake unaweza, kwa sababu inaonyesha kwamba ulicho nacho ni kitu cha thamani kuliko uhai. Uhai nini? Ni kitu cha kupita tu, tena huu wa dunia ni ngumu, si ndio? Uje na jamaa wanajua kutesa, wanaweza kaukamata ukucha wakautoa huo lakini sasa na ganzi kwa pakari, unapigwa pakari, unavutwa, unatolewa, alafu ukaachwa, kesho lishavunda la bana tena. Shida nini? Kwa hiyo na yule na yeye mshekhe akaenda, mtoto akaona yule mfalme akaona mtoto nimepoteza pesa nyingi, nishamsomesha sana, na lengo lake kuja kumtumia, akaona acha nimpe miteso tu kwanza ili arudi baadaye nimtumie. Lakini mtoto wenyewe keshadata, yaani kadata kuliko wale waondosha maso, yeye ndo kachanganyikiwa zaidi. Akaona ampe askari, mchukueni huyu, nendeni naye mpaka kwenye mlima fulani mkubwa, mkifika kule juu kule hajataka kurudi, mdondesheni. Askari wakaondoka pale, wakijifanya wao makamando wazuri. Kufika juu ya mlima, anauza utarudi kule, sababu sirudi. Kwa kutupa bwana kusema tupeni, lakini anamwelekea Allahumma ikfinihim bima shita, Mola wangu unajua vya kuwafanya, sikufundishi unavyotaka mwenyewe, jitoshelezea wa jamaa. Vibration mlima umefanya vibration, jamaa wakaondoka, halafu ati wewe warudi tena, warudi tena kwa mfalme. Ah, mimi huko tena porini askari washakufa, uje urudi tena huku, shughuli ianze nyingine. Nakwambia yeye ndo alidaka zaidi, karudi tena kule kule. Mfalme ajita Mungu achanganyikiwa, Mungu wako wapi? Askari mfanya anasema sio wafanya nini mimi, Allah ndio aliwafanya, sio wewe. Wewe Mungu bwana. Anakasirika, anasema wale wazembe, atafuta askari wengine, chukueni huyu pelekeni mpaka katikati ya bahari. Akifika hapo hajataka kuacha msimamo, toseni. Alipofika vile vile, Allahumma frini ma shita, biruka zama wale, ye kabiruza kidao, karudi huku. Mie kama nilipiga nungwi ningeelekea kwetu Pemba, hicho hicho nikaelekea kwetu Pemba huko tena, ngeenda nikakaa porini. Yeye arudi tena huko, anafuata nini? Azima, sio ruhusa. Alipofika amuuliza, unawafanya nini? Asema Allah yupo kawafanya. Jamaa akachanganyikiwa, yule atakaye mpeleka wote anakufa, hajui ninafanya. Akamwambia, sikiliza yote, wewe wajiita Mungu mwenyewe umechanganyikiwa, Mungu achanganyikiwa. Wewe unataka kuniua mimi, lakini huna uwezo wa kuniua. Lakini ukitaka kuniua kazi rahisi sana na masharti tu ufanye, kwa sababu keshakuwa nini wanasema, keshakuwa so akawa kweli. Na nafanyaje? Akamwambia, ukifanya ninavyokuambia unaweza kuniua kirahisi tu. Yaani jamaa fundisha vya kuuliwa. Huyo jamaa shehe alisema sahara. Ama mimi ukitaka kuniua, wewe kusanya watu kwenye uwanja mkubwa kama hapa Amani Stadium pale, siku hizi sio Amani, inaitwa nini sijui sahau. Ni mkable ndio hiyo. Kusanya watu pale tele, halafu nichukue mimi nisulubu pale katikati. Halafu uje uchukue upinde kwenye ala yangu, halafu weka upinde wako kwenye nini? Sasa kwenye upinde. Halafu sema maneno haya, bismillahi rabbi hadha al-ghulam. Ukinirembea mimi nimelala, kumbe naweka mtego. Na kwa sababu linafikiria kuua tu, hata halijui kama limetegwa. Yale mtega ataka akakiri mbele za watu kwamba yeye sio Mungu, aomba msaada. Nikaenda nikafanya, limewakusanya watu, nilipowakusanya watu nikaenda nikafanya vile, nikapiga ile bismillah kwa jina la Mola wa kiumbe wa mtoto.
Jamaa karembea mkuki umekwenda kumchoma hapa, yule kijana kafa. Sasa wote waliohudhuria pale wakaamini, wakasema tumemwamini Mungu wa huyu kijana, kumbe ndio Mungu wa kweli. Du, kakuta sasa kashaharibikiwa zaidi. Unajua unapotaka kuzuia watu wa dini unaweza ukajiona wafanya nguvu nyingi wapoteza, kumbe ndio waharibu zaidi. Yeye aliharibu. Sasa akaanza kulaumiwa na wale wasaidizi wake. Unaona sasa tukifanya watu wote washaamini, sasa ilikuwa angalau wao watatu, sasa washaamini watu wote washaamini, tunafanya sasa sikilize la kufanya lipo. Jamani, ukapata kichaa janna sema la kufanya kila mtaa chimbueni shimo. Makondeko sijui wapi, sijui wapi, sijui Majogoo, kila mtaa shimo lake. Washeni moto mwingi sana, alafu nyumba hadi nyumba askari wapite. Nyumba hadi nyumba. Bwana mkubwa utarudi urudi. Akisema mimi sirudi, tia umo. Akisema mimi nimerudi, basi. Ndio ile kutila ashabu al-ukhdud an-nar dhati al-waqid idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'alun shuhud. Kosa lao nini? Kama nakamu wala kosa illa an yu'minu billahi. Ndio kosa lao, hawajamuibia mtu, hawajachukua mtoto wa mtu, hawajachukua mke wa watu, wamemwamini Allah, basi ndio kosa lao. Hilo duniani ni kosa. Kwa nasema na kwa hiyo anasema man kafara billahi, muongo ni yule ambaye amemkufuru Mungu min ba'di imanihi, baada ya kuamini kwake, illa isipokuwa sio muongo na sio kafiri, man ukriha, yule ambaye kasemeshwa uongo kwa kundozwa nguvu, kalazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, wakati moyo wake umekita katika imani, huyo sio kafiri. Walakin, lakini kafiri man, yule ambaye atasema uongo au atafanya jambo sharaha bil kufri, moyo wake ukiwa umekunjuka katika kule kukufuru, sadra kifua chake, huyu ndio fa alaihim ghadabun min Allah, hawa watapata ghadhabu za Allah, walahum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kubwa kabisa. Man kafara billahi, aliyemkufuru Allah, min ba'di imanihi, baada ya imani yake kuamini, illa isipokuwa man ukriha, yule aliyetozwa nguvu, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, moyo wake ukawa umekita katika imani, huyo hana makosa. Walakin, lakini makosa ni man sharaha, ni yule ambaye kimekunjuka bil kufri, kwa kule kufanya kufuru, sadra, kifua chake, yani afanya akiwa radhi kabisa, ajua hivi ndivyo ilivyo. Fa alaihim ghadabu min Allah, hao juu yao watapata ghadhabu kutoka kwa Allah, walahum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kubwa kabisa. Kwa hiyo hapa ndio inachukuliwa kwamba ile aliyosema Mtume kwamba rufi alqalamu an thalath, kalamu imeonyanyuliwa haiandiki kwa watu watatu, si ibada si kosa, haiandiki. Kwa nani? Anin naimi hatta yastayqidha, aliyelala mpaka amke. Pili, wa anin nisyani, tupo na yule aliyefanya kwa nini? Kwa kusahau, lakini akasema wamastukrihu alayhi, tupo kwa lugha nyingine waliofanya kwa bahati mbaya, na yule aliyelazimishwa kutoka nguvu, kalamu haiandiki. Kwa lolote mtu ambaye atakuwa akafanya kwa kulazimishwa, lakini masharti ya kulazimishwa yawe yametimia. Maana sio kulazimishwa, lazima iwe masharti ya ikraha yametimia. Si kila aliyolazimishwa ana hukumu ya kufanya. Kule kulazimishwa kuna masharti, itimie sharti zake. Na miongoni masharti iwe huyo anayekutishia amani iwe ana uwezo kweli wa kukufanyia hivyo. Sio mtoto kama huyu kwa mfano anasema anakuja wewe, anasema nimelazimishwa. Mtoto kulazimisha wewe kweli? Anaweza kukufanyia nini wewe? Kwa pamoja eh? Anasema man kafara billahi min ba'di imanihi, yule aliyemkufuru Allah baada ya imani yake, huyo ndiyo kafiri. Illa man ukriha, kwa yule aliyelazimishwa kufanya kufanya kufuru bikalima, akatamka, lakini bilisanihi, kalitamka kwa ulimi wake, wa qalbuhu mutmainnu, moyo wake umetulia, bil imani, kwenye imani.
Muqinun bihaqiqati, yakinisha uhakika huyo hana kosa. Lakini makosa man kana munfasihu sadr, yule ambaye amekuwa munfasihu sadr, kifua chake kimefunuka, bilkufri, katika kule kufanya kufuru, fakhtarahu ala aliman, akachagua kukufuru kuliko kuamini, watakallama bihi, akazungumza ukafiri, taian, kwa kutii, fahuwa murtadi, huyo anakuwa murtadi, ametoka anil islam uislami. Fa alaihim ghadabu min Allah, basi watawajibikiwa na ghadhabu kutoka kwa Allah, wala hum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kubwa sana. Man kafara billahi, aliyemkufuru Allah, man kafara billahi, yule aliyemkufuru Allah, min ba'di imanihi, baada ya kuamini kwake, huyu atakuwa na makosa. Illa man ukriha, isipokuwa yule aliyetozwa nguvu, aliyelazimishwa ala kufri, kukufuru, fanataka bikalimati kufri, akatamka neno la kufuru au akafanya tendo la kufuru kwa kulazimishwa, bilisani, ikatamka kwa ulimi wake, lakini wa qalbuhu mutmain, moyo wake umekita bil imani, katika imani. Maana moyo una muqinu bihaqiqati, moyo unayakini kwamba uhakika uko hivi na hivi nisemavyo sivyo, lakini kwa sababu tu. Na pale sheria inakuwa haimpi makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria mlazimishwaji inamhesabu ni ala, ni chombo. Sasa wewe kina makosa, wewe umechukua fimbo, si ndio? Unampiga mtu, unakwenda kusema hii fimbo ina makosa hii, si ndio? Fimbo ni ala imetumika, ile haiwezi kuwa na makosa. Nafahamiana? Mwenye makosa ni yule aliyoitumia fimbo. Au umechukua kisu au panga unampiga mtu, panga haliwezi kuwa na makosa, ni ala ile imelazimishwa kukata, haikati yenyewe kama yenyewe haikati, kwa ile haina dhambi. Dhambi ni kwa huyu anakuwa anaitwa alhamil, aliyekibeba kile kufanyisha kile. Sasa unapolazimishwa jambo, masharti yakitimia, lakini huwezi kuwa na makosa, wewe unakuwa ni zana. Kama umelazimishwa useme, lazima sema hivi, si ndio? Wewe utakuwa kama maiki. Sasa maiki imesema, unakwenda ikosea, unakwenda kuitia adabu maiki. Wewe unakuwa ni ala tu. Kosa ni la yule aliye kulazimisha kitu. Wa qalbu mutmainnu bil imani, muqinun bihaqiqatihi, yeye anayakini kwamba uhakika uko hivi. Lakini man kana munfasihu sadr, lakini dhambi na makosa yako kwa yule ambaye kana aliyekuwa munfasihu sadr, kimefunuka kifua chake, yani kiko radhi kabisa bilkufri, kwenye ile kufuru afanyayo, fakhtarahu, akachagua mwenyewe kufanya, ala imani, kuliko kuamini. Kaona mimi acha nifanye hili, hajalazimishwa. Watakallama bihi, akazungumza jambo la kufuru, taian, kwa kutii, fahuwa murtaddu an islam, huyo atakuwa ametoka katika Uislamu. Fa alaihim ghadabu min Allah, hao watakuwa na ghadhabu ya Allah, wa lahum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa. Naona tuwekeni hapo, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Warzuqna fahma. Allahumma fahimna nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha.
Inapatikana.